Ilikuwa ni mwaka 2013 ambapo taifa la Kenya liliweza kuanzisha serikali za ugatuzi. Mwaka 2013 wakati serikali za ugatuzi zikiweza kuanza katika kaunti ya Kwale, kila kitu kilikuwa kinaanza upya. Si miundo msingi, si maendeleo, si katika kitengo cha elimu, katika idara ya afya na hata katika muonekano wa ofisi. Gavana wa kaunti ya Kwale Mstahiki Salim Mvurya akiwa pamoja na naibu wake Bi Fatuma Achani hawakuangalia mambo kama haya. Hawakutaka mambo makubwa, labda pengine kuweza kuanza kazi katika ofisi kubwa kubwa. Wao waliweza kuanza kazi katika ofisi hii. Gavana wa kaunti ya Kwale aliweza kuingia katika ofisi hii na mara moja akaweza kuanza kazi ngumu ya kuweza kuwahudumia wananchi wa Kwale. Kwa miaka 7 sasa, mstahiki gavana wa kaunti ya Kwale akiwa pamoja na naibu gavana Bi Fatuma Achani ameweza kuibadilisha kaunti ya Kwale katika vitengo vya afya, vitengo vya elimu, kilimo, biashara na vile vile pia katika masuala ya maendeleo ya kijamii, ambapo utapata kwamba mambo mengi yameweza kutendwa, si miundo msingi katika sekta ya barabara na vile vile pia katika sekta ya maji. Hii ndio ofisi ambayo gavana wa kaunti ya Kwale aliweza kufanya mambo haya yote ambayo saizi unayaona katika kaunti ya Kwale na kufanya kaunti ya Kwale kuweza kuwa tajika taifa zima la Kenya na vile vile dunia nzima. Wanasema ukiona vinaelea ujue kuwa vinaundwa. Baada ya kipindi hiki, gavana wa kaunti ya Kwale anatoka katika ofisi hii na kuweza kuingia katika ofisi mpya ambayo iliweza kujengwa. Labda pengine tunasema kwamba gavana wetu ni mtu mwenye utu na sio mtu wa kupenda makubwa, lakini kutokana na moyo wake ule ameweza kutenda mambo makubwa. Hongera kwa Gavana Salim Mvurya, hongera kwa naibu gavana Bi Fatuma Achani kwa kuweza kuleta maendeleo pasi kuwa na ofisi kubwa.